Mafanikio ni haki ya wote. Unaweza timiza malengo yako pia. Zijue siri za waliofanikiwa. Zakaria Biyumanine. Kwa Naomi binti yangu ambaye anajua kufuatilia malengo yake mpaka mwisho. Kitabu hiki na kiwe chako. Shukrani. Kazi hii ni majibu ya hitaji tuliyomwekea Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Atukuzwe duniani kama anavyotukuzwa mbinguni na viumbe vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Nawashukuru wote waliofanikisha kazi ya uandishi wa kitabu hiki kwa jumla, ila kwa namna ya kipekee namshukuru Mungu kwa kuwa aliruhusu duniani kuwe chuo kikuu cha Waadventista wa Sabato cha mjini Goma kwa jina maarufu IAGO, ambacho pengine bila uwepo wake haungekuwa na kitabu hiki mkononi mwako leo hivi. Hapo chuoni nilikutana na ndugu Birindwa Zamu. Tukiwa katika kusoma elimu ya theolojia, alionyesha video ya Bob Proctor na nyingine ya Joel Nanauka ambazo zilikuwa chanzo cha kubadili namna yangu ya kufikiri kuhusu mafanikio. Katika hilo niongeze ndugu Manase Miangaja ambaye alikuwa wa kwanza kunitia motisha kwa kuamini uwezo ulio ndani yangu. Miaka mingi iliyopita alikuwa karibu nami sana na kunivuta kufikiri zaidi ya kawaida yangu. Siwezi kosa kumshukuru kwa kuwa alinifanya nimjue mwanamume aitwa Elvidio Aminiani ambaye naye amekuwa na ushawishi mkubwa katika uandishi wa kitabu hiki na baadhi ya maneno yake yametajwa katika kitabu hiki. Nashukuru chuo hiki kwa kuwa kilinirahisishia kazi ya uandishi kwa sababu ya mazingira yao ya elimu yaliyoboreshwa kwa wanafunzi wao na kwa kila atakaye kusoma, kwa kuwa wanayo maktaba ya kutosha. Siwezi kosa kumshukuru Mungu kwa sababu ya Elias Majeri ambaye ni kiongozi wa chuo hicho IAGO, ambaye namna yake ya kufikiri na kutenda ilinivutia na ambaye pia alinisapoti kipesa ili familia yangu isizame katika huzuni. Namshukuru pia BC Mwakagolo Joel ambaye kompyuta yake imekuwa chombo kikubwa kwa ajili ya uandishi wa kitabu hiki. Siwezi kutaja jina baada ya jina, ila kila aliyefanya neno lolote kwa ajili ya kukamilisha kazi hii namshukuru sana kwa upendo wake huo. Kiingilio. Hongera, tena hongera sana kwa kuwa umeamua kusoma kitabu hiki. Ukichukua tu mkononi mwako na kutafuta kujua kilichomo ni alama tosha kwamba unayo malengo ambayo ungetaka kufanikisha. Haujapotea njia na hautajuta muda wako. Watu wengi huzani kwamba mafanikio ni haki ya kundi fulani la watu ambao pengine walizaliwa katika familia zilizo na hadhi za juu, zenye uwezo kiuchumi, ambao walisoma sana na kupata digrii nyingi katika nyanja tofauti, au wana watu wa kuwasaidia. Wamoja wanasema mafanikio sio ya kutegemea kwa watu wote, hivyo hukata tamaa na kubaki bila matumaini kuhusu kesho yao au kuhusu kesho ya malengo na ndoto zao za maisha. Dunia hii imejawa na mahangaiko mengi. Watu maskini ni wengi kuliko matajiri. Akiandika kuhusu jambo hilo, Bwana Philip Villemus anaonyesha kuwa 2% ya wakaazi wa dunia wanashikilia utajiri wote wa dunia, anapozingatia matangazo ya UN, Umoja wa Mataifa, ioneshayo kuwa nusu ya wakaazi wa dunia wanashikilia tu 1% peke yake ya utajiri wa dunia. Ni utafiti wa mwaka 2007. Anavyosema vinahakikishwa na matangazo ya Credit Suisse kama ilivyoonyeshwa kwenye tovuti ya Observatoire des Inégalités ambayo inasema kwamba wale wanaoshikilia 1% waliwakilisha 41.7% ya wakaaji wa dunia katika mwaka 2008 na ikapanda hadi kwenye 45% ya wakaaji wa dunia katika mwaka wa 2019. Hata hivyo, inasisitiza kwamba mpaka sasa 2024, 10% ya wakaaji wa dunia wanaishi kwa kutumia chini ya dola 1.90 ya Kimarekani kwa siku. Haina haja nikukumbushe kuwa matajiri wakubwa wote sehemu yao kubwa Ni Wamarekani kwa nafasi ya kwanza, na ndipo mataifa kama vile China, Japani na Ufaransa yanakuja baadaye. Watu tajiri wanaozaniwa kufanikiwa na makampuni makubwa makubwa duniani yao katika nchi hizi. Wakaaji wengi kipato chao ni kidogo kiasi ya kwamba hawana uhakika wa kula, kazi hawana na hawategemei kuipata. Walio na kazi wanalia, wafanyabiashara nao wanalia. Wote duniani tunatafuta mafanikio katika nyanja zote. Wamoja hutegemea mifumo yao ya kiserikali, wengine mifumo yao ya shule iliyo na nadharia nyingi ambazo zingine ni bandia. Wengine ushirikina, huku wakizani kwamba wakiwaendea wachawi na waganga wanaweza kuwapa mafanikio wanayoyahitaji. Hawapati chochote zaidi ya irizi ambazo ni wao ndio wanazilinda kuliko ziwalinde wao. Ni nani ambaye hajasikia namna mashirika ya Umoja wa Mataifa yanavyolalamika kwamba uchumi wa dunia haujasimama vilivyo? Nani hajaona matatizo yalivyo mengi katika mahusiano, makampuni na hata katika majumba zetu? Nani ambaye hajapambana na tabia fulani ambayo ameshindwa kuiacha? Ni nani ambaye hajaona hata jinsi jirani yake anaanza biashara mpaka akafilisika, na akimuuliza anasema kwamba mambo hayaendi? Hivyo mafanikio yako wapi? Kusudi tufanikiwe, je, tuitegemee mifumo yetu ya serikali au ile mifumo yetu ya shule, wazazi au marafiki? Je, ni mahusiano? Kufanikiwa ni jambo muhimu sana katika chochote kile tukifanyacho, na kwa kuwa wengi hulia kwamba mambo yao hayaendi, hapo ndipo kitabu hiki hupata nafasi yake. Pengine na wewe pia unayenisoma umo miongoni mwao. Usiwe na hofu tena. Katika kurasa hizi mna hazina ya ajabu endapo utakuwa mwaminifu kutenda kilicho ndani yake. Humu ni lazima utaona mtazamo hasi wa mafanikio ukitofautishwa na uliochanya wa mafanikio. Utajua kuhusu mawazo yako na nguvu zake ambazo ukizidharau unaweza usifike popote, kwa kuwa mara nyingi huwa tunayadharau mambo tuyazaniayo kuwa madogo madogo, ila matokeo yake hutupeleka pabaya. Matokeo ya sasa ni alama ya yale tuliyoyawaza jana au tuyawazayo kwa sasa. Katika kurasa hizi tena utagundua kwa nini utajiri ni haki yako hata kama hauna digrii, pesa, msaada wa baba, mama au ndugu awaye yote. Uhodari katika mafanikio na utajiri utaona kwamba unategemea mambo hayo au hapana. Iwe ni waliofanikiwa katika malengo yao mbalimbali au walio matajiri kipesa, utaona kama kweli nao walipambana na changamoto nyingi kama vile upambanavyo leo. Ndiyo maana kitabu hiki kitakusaidia kupambana kimaisha, kusimama kidete pale changamoto ziwapo nyingi katika safari yako ya mafanikio, kusonga mbele pale ukatapo tamaa. Naamini ya kwamba hutachoka kusoma tabia za waliofanikiwa katika kitabu hiki. Kupitia hizi utakuwa na uwezo wa kuhakikisha kweli kweli kwamba unajua sasa ukifanyacho, yaani ukitakacho kweli kweli, ulipo na uendako. Kuna mahali huwezi fika endapo umekosea katika kanuni mojawapo ya zile zinazoheshimiwa na wengi wa watu waliofanikiwa. Kumbuka kwamba huna haja ya kujidanganya kwamba mambo yatakwenda yenyewe bila mpango na kanuni za utekelezwaji. Hata miujiza ipo kwa waaminio tu. Hii humaanisha kwamba sio kiovyoovyo ndiyo miujiza hutuangukia. Je, wajua kwamba wale wanaoamini katika mafanikio yao ndio hufanikiwa kweli kweli katika maisha? Naam, kwa kuwa hawabaki pasipo mpango wowote wa kimatendo, na imani pasipo matendo imekufa. Ikiwa una lengo fulani, mradi, biashara, elimu na kadhalika, inaomba uwe mtu wa tofauti. Kijana mmoja aliandika katika kampuni yake hivi: kusoma sio kazi, kazi ni kugeuza masomo kuwa pesa. Hii ilinipeleka kufikiri sana na kugundua kuwa unaweza ukafanikiwa katika njia moja ambayo ulifikiria kukupeleka katika njia kuu ya mafanikio unayoyahitaji haswa, halafu ukaishia hapo huku ukizani kwamba umeshamaliza na kifuatacho kitajileta chenyewe. Huku ni kurizika na mafanikio madogo madogo. Mtu wa namna hii anahitaji pia kusoma kitabu hiki sana. Kwa hiyo, baada ya kupata digrii fulani, mafanikio madogo, Umepita katika darasa la mafanikio na kuingia jingine. Umetoka kwa wasio na digrii kuelekea walio nazo. Ni vizuri kwamba utazingatia kanuni za wasomi ili elimu yako ikupe ukipendacho. Ndivyo ilivyo kwa nyanja zingine zote za maisha. Ukitoka katika darasa la wafanyabiashara walio na dola 1,000 kuelekea walio na dola 20,000, sharti tabia nazo zibadilike. Ikiwa ulikuwa mwalimu halafu ukapandishwa cheo na kuwa kiongozi wa lile shule, tabia zinabadilika na mtazamo pia. Kazi ipo pale ambapo unapoanza kufikiria kitakachofuata baada ya hatua uliyoikamilisha, na ni moja ya hatua ambazo kitabu hiki kitaongelea kabisa. Basi nikukaribishe katika safari hii ya mafanikio ambayo bila woga tutanufaika, kwa sababu maisha ya mafanikio ni darasa la kila siku na aliye na hekima huitafuta kila siku. Kurasa hizi ndogo zitakusaidia kufika uendako, ziweke kama hazina kubwa ambayo huwezi taka kuipoteza. Naamini kwamba unaweza fikia malengo yako bila masomo yangu, ila nataka kuhakikisha kwamba unayafikia haraka iwezekanavyo pamoja na msaada wa masomo yaliyo humu ndani. Karibu. See you. Lakini jifunze.